Kuhusiana na kile ambacho Baba Levo alikizungumza wakati akiwa ametoka bungeni, akiwa katika mazingira ya bungeni, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akimtagi Diamond Platnumz, pia akimtagi Mwijaku, akimtagi GSM. Kufuatia hayo ambayo yalitokea wakati ule pale, sasa Mwijaku leo akiwa katika kipindi pale Crown Media aliweza kugusia hiko ambacho kiliweza kuelezwa katika siku hiyo. Sasa unataka kufahamu kitu gani ambacho DC Mwijaku aliweza kukizungumza wakati akiwa katika chombo cha habari hiko cha Crown Media. Sasa hapa ninakupa taarifa kamili kuhusiana na kile ambacho amekizungumza DC. DC Mwijaku anasema kuwa alichokifanya Baba Levo ni AI. Baba Levo anayemfahamu, maana alishangaa sana kauli hiyo aliyoitoa Mwijaku. Naomba nirudie. Mwijaku anasema kuwa alichokifanya Baba Levo sio yeye bali ni AI. Baba Levo amefahamu kile ambacho ameweza kukizungumza. Mwijaku amesema kuwa alichokifanya Baba Levo ni AI. Baba Levo anayemfahamu, maana alishangaa sana. Kauli hii ya Mwijaku imekuja mara baada tu ya Baba Levo kuulizwa kwamba kwenye simu yake ni namba zipi za watu maarufu na tajiri pamoja na maskini ambazo zipo kwenye simu yake, ambapo amemtaja namba 1 Diamond Platnumz kama msanii maarufu na akimtaja GSM kama tajiri, huku akimtaja namba ya Mwijaku kama namba ya masikini iliyoko katika simu yake. Je, unakubaliana na hiki ambacho kimeelezwa na Baba Levo? Baba Levo ameeleza hivyo, lakini pia Mwijaku amesema kwamba kile kilichofanyika kwa Baba Levo ni AI, yani akili bandia, sio yeye. Haya bwana. Unaweza ukasubscribe, si ndivyo? Wewe unapata taarifa zetu kila wakati kama bado hujasubscribe. Pia unaweza kushare video hii na wengine waweze kusikia na kuona hiki ambacho wamekiona na kusikia. Nikushukuru sana hadi wakati mwingine. Wakati huu nikutakia wakati mwema. Bye bye.